Unaosema watapigana nawe lakini hawatashinda. Watapigana nawe lakini hawatakushinda. Hebu naomba useme watapigana nami lakini hawatashinda. Naomba useme tena watapigana nami lakini hawatashinda. Naomba useme tena watapigana nami lakini hawatashinda. Tuangalie kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza ule mstari wa 18 na mstari wa 19. Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 18 na mstari wa 19. Ni kitabu cha nabii Yeremia. Biblia inasema, maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, tuko pamoja. Biblia inazungumza kwa habari ya nabii Yeremia. Huyu alikuwa nabii mkubwa ambaye huyu Bwana aliweka neno ndani mwake, akizungumza kwa habari ya ule mji wa kwa ajili ya taifa la Israeli. Tunaona Bwana alikuwa anasema naye kutokana na uadui ambao ulikuwa mkubwa sana wa kipindi hicho. Ile taifa la Israeli ilikuwa ni taifa ambalo lina maadui wengi ambao walikuwa wanafuatilia lile taifa la Israeli. Palikuwa kuna makabila mbalimbali. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, tuko pamoja. Kwa hiyo tunaona Bwana akawa amesema na nabii Yeremia, akawaambia kwamba pamoja na mambo yote, haijalishi kwamba unapita kwenye wakati gani, Bwana akamwambia kwamba hao watu watapigana na wewe sana, lakini hawatakushinda. Halo, tuko pamoja wapendwa? Kanisa, tuko pamoja? Kwa sababu palikuwa panaonekana kuna maadui ambao walikuwa nje ya lile taifa la Israeli na walikuwa wanafuatilia ili taifa takatifu la Bwana. Ndio maana anasema kwamba maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya watu wake wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, amina kubwa. Watumishi wa Mungu, ni kwamba tunaishi kwenye dunia yenye mambo mengi sana. Dunia hii ina watu wa namna mbalimbali. Kuna watu ambao tunawaona katika mwili huu kwa macho yetu, lakini pia kuna maadui ambao hatuwaoni katika macho ya nyama. Sema amen. Na hawa ni watu ambao huwa wanafuatilia maisha yetu kila wakati, wakijaribu kuweka mikakati ya kila namna, wakijaribu hata kujaribu kudhoofisha njia zako, kudhoofisha maisha yako. Lakini Biblia inasema kwamba hawa watu watapigana nawe, lakini hawatakushinda kamwe, maana Bwana anasema yuko pamoja nawe. Sema amen. Kumbe tunaona watu lazima wapigane na sisi, si ndio? Wapendwa, tuko pamoja. Watu lazima watajaribu kunyoosha mikono kwako, watajaribu kusema hili, watajaribu kufuatilia, lakini hawataweza kushinda wewe, kwa sababu Bwana yuko pamoja nawe. Sema amina. Kanisa, tuko pamoja. Wakati nilipoenda Mkuranga kule kwenye branch yetu kwa ajili ya kupeleka semina ya neno la Mungu, nikafikia pale kwa mchungaji, na kwa kweli kule ni kijijini kidogo. Ukifika pale sehemu inaitwa Marusembe, unaingia ndani kidogo kama kilomita 5 hivi kuingia kule ndani. Ni maeneo ambayo pana ile dini ya upande wa pili, wako wengi Waislamu, Wakristo ni wachache. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nikafikia pale kwa mchungaji kwake, na ile nyumba ambayo alikuwa anakaa pale mpaka sasa hivi ni nyumba ambayo amepanga, na ni nyumba zile zimepigwa na bati, lakini imeezekwa kwa tope. Si ni kijijini eh? Kanisa, tuko pamoja. Sasa nilipofikia pale nikakuta kule wameandaa vizuri. Unajua tena mgeni akifika wanapohangaika watu kumwandalia maandalizi. Nikakuta wameandaa chumba kizuri, japo ni chumba cha